Inakuwa vipi na kuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana hapa kwa AZIZ KI. Baada ya AZIZ KI bwana kuwa ameposti hizi picha akiwa na HAMISA MOBETTO kule Dubai, na kiukweli watu wengi wameweza kuzungumza vitu mbalimbali baada ya AZIZ KI kuonekana akiwa na Hamisa hapa kwa mara ya kwanza na kuthibitisha penzi lao rasmi. Na huyu akaja akasema kwamba ushaanza ujinga wako tena Azizi. Huyu akaja akasema kwamba life is dynamic, kwa sababu kwamba huyu Hamisa ndo anakuharibu Azizi. Yakasema kwamba hakuna kitu kinauma kama kuwa na kichogo alafu hujui hesabu. Huyu akaja akasema kwamba kuwa makini sana, hii ni bongo Azizi. Kwa sababu kwamba the master key, kwa sababu kwamba watoto wa Ibrahim Traore anasema kwamba tunawapenda sana. Huyu akasema kwamba msimu ujao tunakupeleka Kinondoni kwa mkopo. Huyu akaja akasema pia kwamba anasema kwenda robo kwa sababu kwamba wacha kwe, kwa sababu kwamba Hamisa anajua kwenda na fursa. Anasema kwamba amesubiri Valentine Day karibie ili ajivunie zawadi nono, kwa sababu kwamba hatari sana huyu binti. Akasema kwamba Boshe anajimirikisha kabla ya kulipa mahari. Anasema kwani wazee Tanzania wanakaa kikao lini kuhusu huyu kijana? Akasema pia kwamba I need to follow you cause of Hamisa. Our brother-in-law has found a two not to hear you, kwamba not to hear you. We want a baby. We want a baby to want us until you give birth to children IRA. Ese? Yakasa pia kwamba tunaomba urudishwe buriji tu. Yakasa kwamba vijana tunavowambiaga tafuteni pesa huwa tunamaanisha kweli. Vijana tunapoambiaga mtafute pesa huwa tunamaanisha kweli. Huyu akaja akasema pia kwamba anamficha kwa sababu kwamba mtoto moto umewaka, kwa sababu kwamba Simba bigwa. Huyu akasema pia kwamba le petiti Samo. Hapa wacha ni translate hii. Maandika nini huyo? Anaandika kwamba little Samo in love mini mini. Yakasema kwamba kila mtu atalia kwa wakati wake. Vipi wewe ungekuwa ndo Azizi? Eti kila mtu atalia kwa wakati wake, vipi wewe ndo ungekuwa Azizi? Kwa sababu kwamba makolo wamepaniki sana leo, nyuso zina huzuni. Huyu akaja akasema pia kwamba achukue uraia sasa huyu jamaa. Akasema kwamba huba zito, kwa sababu kwamba Dubenga ukiwa na HAMISA MOBETTO, kwa sababu kwamba dada Mobeto kaka alisharudi kwenye form. Anasema kwamba muache bwana, unaharibu kiwango. Huyu akaja akasema kwamba halafu wote Waislamu nafikiri ndoa itakuwa chap. Akasema pia kwamba ila mjali yule dada mwenye mtoto wako Azizi, timiza tu wajibu wako baba, utabarikiwa sana ise. So watu wanamwambia Azizi bwana mjali pia yule Vanessa, kwa sababu kwamba fundi, kwa sababu kwamba wifu huyo, kwa sababu kwamba kura raha kwamba kura raha zako uje huku upige vishuti utatuambia. Huyu akaja akasema kwamba Mayele alishtuka mapema sana kabla hajaondoka, aliwekwa pamoja na HAMISA MOBETTO kufanya matangazo kwa ajili ya uzinduzi wa jezi mpya. Mchizi hakutegeka kasepa zake, mchizi kanasa akitoka hapa amna kila kitu. Huyu akaja akasema Master Key wa Mbeya kumeanza kuchangamka. Shemeji anasema kwamba tunakupenda sana shemeji sana yani, kwa sababu kwamba AZIZ KI unakojua pazuri kaka. Huyu akaja akasema kwa nini kampa na simu yake. Huyu akasema pia kwamba Hamisa AZIZ KI. Huyu akaja akasema pia kwamba anyway. Huyu akasema pia kwamba AZIZ KI ufunguo wa shemeji wa sehemu zote hadi kwamba AZIZ KI ufunguo wa sehemu zote hadi za siri. Akasema kwamba kwa hiyo unataka kuniambia upo warm up hapo kesho kutwa ndio game. Huyu akaja akasema kwamba Da, natamani sana kurudi Tanzania, kumbe kuna raha hivyo. Nilitoka huku Goma, kwamba nikitoka huku Goma udreva naacha. Huyu akaja akasema kwamba mwenye pesa anatongozewa na anapendwa. Anasema kwamba mbaya zaidi mwenye pesa haongei. Anasema iwe heri kwenu aisee. Kwamba bwana mwenye pesa anatongozewa na anapendwa. Anasema mbaya zaidi mwenye pesa haongei. Kwa sababu kwamba AZIZ KI anajiona yupo dunia peke yake. Anasema kwamba akaja akasema kwamba fundisho kwa wanawake wote wa kupita mwacha apitie. Anasema kwamba sio kila mwanaume anapokuwa na wewe anahitaji mtoto. Huyu akaja akasema kwamba mwili tulikuwa na, anasema kwamba kweli tulikuwa na haki ya kutokwenda robo. Anasema kwamba mwana anakula bata sana isee. Huyu akaja akasema kwamba watu tupo busy na vita ya Kongo. Anasema nyie mnaleta mzaha. Yakasema pia kwamba Yanga yetu Mobeto turudishie CAF. Yakasema pia kwamba peace, love and money. Kwamba peace, love and happiness. Yakasema pia kwamba baadaye ukikosa nguvu tuanze kusema haya bwana, enjoy brother. Anasema kwamba wapo wanaoshinda kambini huko na wanalitaka taji. Yakasema pia kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba anasubiri Mungu alipe machozi ya yule dada anayepigania haki ya mtoto wake. Mungu ata mnyosha moja moja. Anasema comment yangu isiguswe, ni dua tu hii. Anasema kwamba mtalaaniwa. Yakasema pia kwamba hakimu sasa, du, acha wivu wewe. Yakasema kwamba unacheza na dua wewe. Kwa sababu kwamba ndo kwisha habari.
Just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.